Ile hapo pembeni.
어, 나가.
Anaitwa Mumu, ndio jina ambalo anamuita. Basi akarudisha kitabu chake pale, mguu wake anachechemeaga kidogo, sababu mguu ulikuwa uko katika mazingira magumu. Kama kawaida, ana ka headphone kake ka end check ka muziki kadogo ka MP3.
다녀오겠습니다.
다녀오너라.
Haya jamani, siku njema. Hawa ndio waliomlea bibi na babu. Kuwa makini eh?
걱정 마세요.
Siwaze. Sasa ili kusaidia kukuchechemea huwa anatumia gongo kwa sababu bado kuna wakati maumivu yanamkuta kwenye baridi. Pendeza vizuri, anaelekea kupata masomo yake kidogo. Mungu wangu, mpendo wangu, mbona leo ueleweki?
아유, 배.
Mara chafya, mara unatema. Omba Mungu na wewe uoe uzeeke na mke wako, inatiaga raha sana hiyo.
가만 있어봐. 오늘.
Hasa leo ndo ile siku ya kumbukumbu bwana. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya kumbukumbu fulani leo. Basi tunachana na huko wakati watu wako kwenye harakati za kwenda kwenye vyuo vyao kujisomea na kupata elimu zao za ukuaji ili kuja kumiliki maisha yao ya baadaye. Wengine wako na bike, mambo yakizidi kwenda sambamba kabisa.
소문, 주인공 캐릭터 다 됐니?
Anaambia Munie, vipi?
완전
Una jambo?
상이면
Unapendaga ambia kila siku mimi ni mzee wa Spider-Man au Batman au Superman.
까지?
Sasa wako wanapiga story kwa wakielekea shuleni. Baskeli hii kapanda binti na baskeli nyingine wako wauni wamepakiana, ambaye ni Muni na pamoja na mwenzake.
알바도 하자.
아, 맞다. 우리 빌라.
Anaambia vipi wewe unafikiria vipi? Villain, skendo, story au line walker au mambo ya diko?
야, 그 성격 되게 삐딱한 애면 어때?
Wewe unaongea vitu gani na wewe?
분노 조절도 안 되고 실수.
Yaani kijana unazungumzia mambo ya njaa barabarani ukiwa umetoka nyumbani asubuhi. Chalia anafikira siku moja yani hata aje aruke hivi sehemu, anamwambia mwenzake Muni, anawaambia hivyo. Yaani ana hisia za vitu ambavyo haviwezekani katika dunia.
이제 어때?
Yaani kama kusimama angani hivi kupaa kidogo, ndio hisia alizokuwa nazo huyu bwana mdogo.
북한은
엄마 오빠.
Anaambia angalia jengo lipya bwana, limetengenezwa South Korea, halijafunguliwa ile. Station Construction Building. Kreti Jung.
안녕하세요.
Haya jamani, tafadhali chukua hii. Chukua hii kidogo. Hebu simama hapo dakika moja.
안녕하세요. 감사합니다.
Asante.
안녕하세요. 아,
Missing person, yani mtu aliyopotea.
감사합니다.
아, 네.
감사합니다. 감사합니다.
야, 지난번에도 받지 않았냐?
Hivi
받아줘서 나랑
huko kupotea kwa watu kunatokana na nini?
관심 갖고 있다고 생각.
Anajihisi mpweke sana yule mama, yani mpaka nimetamani nibaki naye pale.
돌아가시자.
Ikabidi wachukue ile karatasi watazame kupotea kwa huyo mtu ni nani. Haya, huyu mwanamuza mwenzake, unaenda wapi? Ambe bado nipo, kuna jambo narekebisha.
응.
Shule ndio hii. Taratibu tu mambo yakizidi kwenda sambamba, wala hakuna shaka yote.
했는데 때로 안 판다고 그랬더라.
Sasa kupita kantini kufinya mzigo kwanza, maana mambo ni milioni.
아니야. 무슨 비밀 레시피가
Habari za kupotea kwa huyo mtu zinavuma sana. Wengine wasema wanazungumzia kuhusiana na time traveler au kusafiri kwa muda.
없다. 왜
Yaani muda nao uwaga unasafiri katika ulimwengu. Yaani kuna mambo ukiyazungumza ni vigumu sana mtu mwingine kukusikiliza story hizo. Sasa kuna neno linaitwa time traveler.
때리는 거
Time traveler ni kukutana na mtu wa ajabu katika ulimwengu mliokuwa nayo nyinyi.
뭔가 말이지.
Katika dunia kuna uthibitisho wa time traveler aliwahi kutokea. Ngumi za Mike Tyson, kuna mtu aliwahi kutokeaga ana iPhone na anapiga picha, na iPhone zilikuwa wakati huo bado. Lakini huo ni uthibitisho wa huyo mtu kupotea baada ya kuondoka kuangalia hilo pambano. Wanasema hiyo ni time travel, maana mtu alisafiri kutoka katika wakati ambao sio sahihi. Tuachane na hiyo habari kwanza, twende mbele. Mwamba anatoa kitu bwana, bonge la rote rote na sinasiko. Du, wazee wa nenge tukiona mambo kama haya, adu, acha kabisa. E bwana, Liza kinavogonga hichi kisu, anapata hisia zingine. Vunjilia huko.
못 쓰겠다.
Anasema siwezi kutumia hichi kisu. Anasema kwa kutumia matumizi uliotumia, chukua hicho. Akachukua na hichi. Hawa ni watu wa aina gani?
안에 넣어드리면 되죠.
Duniani kuna watu wanaitwa mutant. Hawa ni visitors, yani watu ambao katika dunia ni wageni. Kujionesha kwao kunakuwa ni hatari kwa maisha. Hawa mutant ni mtu unakuta ana uwezo wa ajabu. Unakuta mtu ana uwezo kusikia tukio au kusikia labda mita 700. Wanaitwa visitors ama mutant X. Hawa mutant wana uwezo wa kusikia jambo. Sasa kuna kikosi ambacho kinagundua wao wanatakiwa kuungana ili kuwatambua watu fulani katika dunia. Leo kuna binti anasikia mahali kuna tukio la mauaji linataka kutokea, afu kuna jamaa anaaga akiwa anatabasamu. Kwa hiyo hichi kikosi ambacho kilikuwa kinapika hapa kinahusika kupambana na hao watu ambao wanaifanya mauaji.
일단 출동합시다.
Na wenyewe wamejigundua kwamba wana utofauti kidogo na binadamu wengine. Wakienda kufanya shughuli zao huwa wanakula sare kama hivi. Wanaacha hii hoteli, hii hoteli ndo wanaitumikia, lakini wanaiachaga, yani watu wanajihudumia wenyewe. Kunaandikwa close. Jamani, anakutana macho kwa macho na katoto kazuri kanafunga hapa, akila koti lake kwa ajili ya kuondoka. Hawa mutant wanatumia ndinga moja ya hatari mno, bonge la dude. Jamani, hotelini tumefunga kidogo kwa muda.
잠깐만, 잠깐만.
너무 배고파요.
Wanaondoka kuelekea mahali ambapo kale kabinti kadogo kazi yake ni kupeleka hisia ya tukio linalotaka kufanyika.
예.
Binti ni mzuri.
야!
We naye nini mzuri nani? Wivu nao unahusika hapa duniani jamani. Sasa kuna mwingine yuko huku naye anatabasamu, simu inaita. Oya vipi, what's up nigga?
야,
Uko wapi?
닮았다.
Tunakuhitaji. Mimi nahitaji.
그려진 검은 후드를
Anasema ndio, kuna mtu amevalia koti lenye chata aina ya kafuvufuvu mgongoni. Anakwenda kuua sasa hivi. Chonju, tunakuhitaji. Mwamba akasimamisha gari akasepa ili akutane na wenzake katika mazingira, wakapiga hiyo kazi, wanamuita Chonju. Sasa bahati mbaya huyu Chonju akawa anatokea upande ambao ni tofauti na washikaji walipopitia. Kwa hiyo hapa akawa amebaki watatu. Kwa hiyo jumla wako wanne na huyo Chonju. Kila mtu alichukua njia yake.
아끼 새끼가 눈치도 없이 지금 발.
Anasema hiyo roho ya mauaji mmeiona au Misichu alitaka kukosea kama ule wakati uliopita? Ina maana kuna siku alikosea. Mimi na mpango jamani wa kufanyia mtu ndoa.
했을걸요?
Na kuna mtu wa kufanyiwa sherehe ya miaka 50 iliyopita. Hana.
특급으로 말아줄게.
Anasema tutahakikisha.